Ukiamini Mungu anaweza kubadilisha mambo ambayo hayawezekani yakawezekana. Na ndiyo maana Mungu katika situation kubwa kama hii alitumia wenye ukoma wanne, wagonjwa wanne ambao hawana maana, wao ndio walipigania wana wa Israeli kutokana na jeshi lililowazingira. Praise the Lord. Watu ambao wanatembea polepole, watu ambao wamefura miguu, watu ambao hawana maana katika jamii, waliotupwa nje, waishi nje, hawana lao. Hao watu ndio walipigana na jeshi ambalo lilikuwa linaongopwa na Israeli yote. Wamezungukwa, hawawezi kutoka kwenda shughuli, mtu umezungukwa, lakini Mungu alitumia wenye ukoma wanne kupiga vile vita na pia kuwakaribisha wana wa Israeli, njooni katika kambi la maadui, mkule na mkunywe na mbebe, maana kila kitu kiko pale, hata mavazi yako pale, mvae vyenye mnataka, maana kila kitu imeachwa pale, njooni mle na mnywe. Praise the Lord. Mungu anaweza tumia chochote, usijiangalie na useme vitu vingine viliwekewa wazungu, vitu vingine viliwekewa hata sisi ni kama tumelaaniwa. Usiseme hivyo. Mtu ambaye ako na Mungu hajalaaniwa. Ukimwamini Mungu, na watu husema ya kwamba God is for us all. Of truth, hiyo ni neno la kweli. Mungu ni wetu sisi wote. Hata ukuwe na pesa namna gani, hata ukuwe maskini namna gani, hakuna mtu ambaye anaweza kuzuilia wewe ukiamua nitamtafuta Mungu, ukiamua nitazungumza na Mungu, ukiamua nitamwambia Mungu. Hiyo ndiyo jambo ambalo halina ubaguzi chini ya jua. Kwa hivyo mambo yote unaweza zuiliwa, lakini ukimwomba Mungu lolote, Mungu anasikiliza bila ubaguzi na dharau. Na ndiyo maana asubuhi ya leo nakuambia usiangalie uwezo wako, angalia Mungu na umwamini Mungu na ujue ya kwamba he is able to change my situation, he is able to change my circumstance. Na ukitoka chini ya jua, uwe umeacha kitu inaitwa impact, umeacha ushuhuda, umeacha kweli, jambo ambalo wanadamu wanaweza tazama na waseme ya kwamba hii imetoka kwa fulani, hii iliachwa na fulani, haya mambo yalianzishwa na fulani, maana ulimwamini Mungu ya kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana.